Rwandans
And remain wabaki na Rwanda.
Should I take him?
Utakuwa unafuatilia kwa mtandao, angalia hapa.
I'll be following because I always follow your services. I follow your service on Facebook every day. So you must behave. Tell your neighbor, behave. Oh.
Ambia jirani yako behave.
Tell your neighbor, behave. Oh.
Ambia jirani behave.
Tell your neighbor, neighbor, don't be like a mumu.
Neighbor. Usikuwe kama mumu.
Tell him, behave. Oh.
Mwambie
Our poster go go.
apostle ataenda.
Amen.
Amen.
But you are such a wonderful people and I have enjoyed your fellowship.
Lakini nyinyi ni watu wa ajabu sana na nimefurahia ushirika wenu.
And also I want to appreciate the First Lady.
Na pia nataka kushukuru mama wa kwanza.
This girl is very beautiful.
Huyu msichana ni mrembo sana. Wow.
Let's appreciate her.
Mpigie makofi.
You must take care of this lady.
Mchunge sana huyu mama.
This one is not your pastor.
Huyu si pasta wenu.
She is a pastor to your pastor.
Yeye ni pasta wa pasta wenu.
If you frustrate her,
Mkimsumbua
this man will be coming here in the morning
atakuwa anakuja hapa asubuhi huyo mtu, na atakuwa anasema
and will be saying, Mungu atakuua.
Nyasaye na ahwire.
Mungu atakuua.
Nyasaye na ahwire.
And you will be saying, Amen.
Na nyinyi mtakuwa mnasema amina.
Thinking it is powerful when in the real sense,
Mkifikiria ni ya nguvu, wakati kwa kweli
the guy is releasing anger from this one.
jamaa anaachilia hasira hapa.
Tell your neighbor, neighbor, let's take care of the pastor to our pastor.
Ambia jirani yako, jirani, wacha tuangalie pasta wa pasta wetu.
Praise the Lord.
Amen.
Mama, we value you, we love you,
Mama, tunakuheshimu, tunakupenda,
and you are such a wonderful gift.
na wewe ni zawadi ya ajabu.
Let's appreciate her. Let's feel appreciated.
Wacha tumpigie.
Thank you, thank you so much. Amen.
Amen.
And all the leaders of this church, may the Lord bless you.
Na viongozi wote wa kanisa.
Amen.
Amina.
Yeah, my friend in crime is there.
Rafiki yangu kwa uhalifu.
Huyo ni wa waremanga naruhonye tu.
Huyu ndio tulikuwa tunakata naye miwa usiku.
Mungu alimkumbuka akanisahau.
Wala. Nyasaye namwichula amwibila. Umanda kwikoti.
Umwana wanya kana nasa.
Oelele kusilitia.
Mnaelewa Kiluhya kweli? Unajua kuna mambo ingine inaingianga mzuri ukiongea kwa lugha yako.
Makiruya?
Hata pia kuna mapepo ingine ukitaka itoe mzuri ongea Kinyore.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Mapepo ya Kinyore haielewi kitu kama come out, come out.
Yes.
Hapana, sema ruswa!
Akorunyore kakorwa. Riswa.
Ruswa!
Riswa.
Na unajaribu unanjichanga tekambe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
You see the reason why even on the crusade we are not able to deal with some demons.
Unajua kwa crusade wakati mwingine hatuwezi kudeal na vitu zingine.
We are saying come out.
Tunasema come out.
Hiyo pepo inaanza kufikiria boyembwe.
Isieno zitaka para wewe.
Abo mkabuti.
Alisema mkabuti. Come out. Mkabuti.
Come out mkabuti. Asiyehuya. Erasi ndo mkabuti kuiche
Inangoja mkabuti ikuje. Kabuti. Kabuti.
lakini okola jamliro lya Yesu.
Lakini ukiambia tu kwa jina la Yesu.
When I see you, I feel good. I value you.
Nikikuona nasikia vizuri, nafurahia.
You have a husband.
Uko na mume?
Where is he? He must talk to me. Where is your husband? Up where?
Up there.
Akona zina msakani. Olumya nyao mula bwana.
Ambia wewe jamaa nataka kumuona bwana.
Omaisa kumanyire tanizo kumanyire.
Najua hakujui, mimi nataka kujua.
Nena bana kulemba nianga za kumanyire tawe.
Na kama anakugombanisha hakujui.
Nwebile kofi akale motiro lukefe.
Ukivaa ile kitambo na ushike panga.
This girl, she had a name. Alikuwa na jina.
Yake.
Huyu mama alikuwa na jina yake ya siku hizo.
Na alikuwa anajua signature zote.
Newamanye chisaini chiosi.
Yaani tukiwa kwa matanga usiku saa 8 nasikia tu
Uli mmasika butukhu saa 8. Au lesifwete. Umanyire basibola.
Hiyo anajua. Anajua ni kuchomo.
Umanyire no kuchomoka.
Na ni kuchomo hata kama ni huko Luobe. Hata ikuwe huko Luobe huko.
Kate beruobera.
Tutatembea. Na tukikuta mbaya ula ajaeta mreme.
Ukambi wewe. Eh?
Hatukuwa tunasema mreme, tulikuwa tunasema mbahe.
Oh, kubaka ndio kuna.
Mbahe inamaanisha unawekelewa hivi alafu inasimamishwa hivi. Ukifanya hivi unakuta. It is you I'm talking to.
Iwewe naongelesha.
If Jesus changed these people, Jesus can change your family.
Ikiwa Mungu alibadilisha hawa watu, anaweza kubadilisha.
Sema amen.
Amen.
Inua mkono juu, sema Yesu mwenye ulibadilisha hawa watumishi karibu kwetu.
Yesu mwenye ulibadilisha hawa watumishi, karibu kwetu.
Sema tena, Yesu mwenye ulibadilisha hawa mitume kuja kwetu.
Yesu mwenye ulibadilisha hawa mitume, kuja kwetu.
Before this week haijaisha, your brother ataacha pombe.
Wiki no lisili khuwa mwana wenywe nalekha malwa.
Hiyo amen iko chini. Nasema before this week iishe, your brother mwenye anavuta bangi ataacha hiyo bangi.
Mbola ali wiki no lisili khuwa omwana wenywe onywecha injaka nalekhe injaka.
Na mbone boye natema kunywa.
Namwambie nimesema akijaribu kuvuta
Ye chakula chomulo kwa hanga munyumba. Yani mulo kwa hanga cho.
ataona tu moto ikiwaka kwa nyumba.
Umaija bangi iko na vituko sana.
Muloko atuhanga. Omanye bangi line bituko.
Tofauti ya bangi na pombe, bangi huwa inaongea.
Tofauti ya malwa nende injaka, injaka eloma.
Elangwa indama.
Indama eloma. Umuomo.
Yaani ndanywa litukhu lindi kwa nima hakuna haja kumenya munju. Ninyomba yombokha kayumba musala, ndakonanga kumusala.
Nilivuta siku ingine nikaamua hakuna haja ya kuishi kwa nyumba. Nilikuwa nalala kwa muti juu.
Alafu nindola ligari lyomwosi nendola injokha ino virangano bulitukhu.
Kiona gari ya moshi naona hii nyoka nayo inapita hapa kila siku.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu injaka nonywe obusuma buli imbeli mbu
Alafu bangi ukivuta na ugali iko mbele hivi.
ololango chendanga khusikulu mpaka ubire.
Unaona ni kama unapanda mlima.
Mpaka hiyo mlima upande uvi. Ndio unaona kata chibe chikorokoro chibili mpaka.
Mpaka hiyo mlima upande ufike. Na ndio unaona hata kama ni korokoro mbili lazima malize hiyo mlima.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu pia inakupatianga starehe ya bure.
Magande kwezi ya starehe ya naweza kuwa umeketi hivi.
Nyakwacha wikhaye mbu. No sisi singola kwanza chitaka chia toka ichine chindayi.
Unaangalia taa kwanza vile taa zinawaka hivi.
Chino lolache movie, lolache Jackie Chan, Bruce Lee, Shaolin Temple hapo.
Hii unaona hiyo ni kama movie tu, unaona vitu. Unaona tu sasa vitu zako pale.
We busha. Ngo kila baya bala abantu mundu osonywe chanjaka number 1.
Ndio maana kila mtu anayevuta bangi aogagi.
Siasa mbili ta. Sikile nara macho kwa beseni ya.
Kwa sababu akiweka maji kwa besheni pale,
Amachi akachenjane kama Indian Ocean.
maji inageuka inakuwa bahari.
Alolanga na chamba na fuira mbo.
Sasa naona tu akiingia pale atakufa.
Mambo undi nali and confidence sana kali mwebeseni. Ye pima mara ni swimo.
Ama kama mwingine ana ujasiri sana ikiwa kwa besheni pale, anasonga mbele.
Ni swimo amwacha lala. Ubush.
Anaamua mara moja anaruka kwa besheni inapasuka.
Ibeseni liati. Hallelujah.
Amen.
Amen, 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 amen. So should I just preach you? Let me just preach you, then I go home.
Ho, he kukambe chano mbangambe sindu sindi.
But the mouth is ndio. I think these people you should know you. Yeah, but also at the same time, you cannot talk about yourself. Eh?
Yes.
Mwana uno ezura ino nyaza mwenye usicha.
Huyu mama hii sura Mungu amempa tu.
Somebody open your Bible in the book of Second Chronicles chapter 7 verse 14.
Mtu fungua Biblia yako katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7 mstari wa 14.
Please make sure hiyo kiti si mtu akalie. Hii kiti wale kama si Asha simkuwe tu wawili, huyu aingie na. At least for once nataka nione church imejaa.
For once.
Kuna kiti moja pale.
Kuna ingine hapa, kuna ingine. Alafu muangalienge, mkiona mtu anapita huko kwa njia amezubaa, mvurute kwa kanisa.
Hapo. Kuna kiti moja hapo.
Second Chronicles chapter 7 verse number 14.
Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14.
My brother, you blessed me. Unafanana na kuna jamaa mmoja anaitwa Omuska Jairo.
Ndugu yangu ulinibariki.
Are you the brother?
Hapana nache.
But they used to be the wife here. Ako wapi?
Yes, the wife is here. The wife is here.
Ako wapi?
Wambeta.
Wambeta sosinjira chana ino yao.
Ndiye amekuwa akituitisha pesa hapa.
Yaani wewe sana hiyo. Sinjira mbo, the husband of this man is my deacon.
Mume wa Grace, mume wa Grace ni dikoni wa mtume.
The husband of this lady is my deacon. Ubolo msakulu bishop yechere.
Ambia Mbeta mhurundu yejere.
Alangwa Muska Jairo, sio
Sika Jairo, Sika Jairo. Ambia Sika Jairo Apostle alikuja.
architect.
Architect.
Omjori wejinju.
Omuchori wejinyumba.
Ujo kumusiasa.
Tamsalamia?
Ujo kumbola mbwena. Bishop yechere. Neswali mwebukana awe. Abo omurumire sadaka.
Yes.
Yobwali soblie. Wosie. Pigia huyo dada makofi.
Ufikishe hiyo.
She has. The Bible says, then the Second Chronicles chapter 7 verse number, I will pick from verse 12. Then the Lord appeared to Solomon by night
Na Mungu akamtokea Solomoni usiku na akamwambia,
and said to him, I have heard your prayer
nimesikia maombi yako
and have chosen this place for myself
na nimejichagulia mahali hapa kama nyumba
as a house of sacrifice.
ya dhabihu.
When I shut up heaven and there is no rain,
Nikifunga mbingu kusiwe na mvua,
or command the locust to devour the land,
ama niamurishe nzige kuila nchi,
or send pestilence among my people,
ama kutuma tauni kati ya watu wangu, ikiwa watu wangu
if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land.
walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao.
Somebody say amen.
Amen.
I want you in your notebook to write the word healing the land. Healing.
Nataka kwa kitabu chako uandike kuponya nchi.
Healing the land.
Kuponya nchi.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
How many of you came with your soil?
Ni wangapi wenu wamekuja na mchanga wao?
Come and bring it here.
Naweza kuileta hapa.
Quickly as others are writing. Just come with it and put it here.
Leta mchanga wako uweke hapa kama ulibeba mchanga.
And if you came along with your offering, you drop it here.
Na kama ulikuja na sadaka yako pia unaweka hapa.
Then after my preaching, I will pray.
Na wale wako nayo na wale wako iko kwa simu
Wanatuma kwa simu yako.
yangu.
Yes, they will send on your phone. Wasomee simu. Namba ya bishop.
Namba ya simu ndio ile pale, namba yangu ndio
Hawezi hapo mtaona. 071553.
15537376.
Yes. Let's do quickly. Let's do quickly because I want to run.
Kama umebeba mchanga wako leta kwa madhabahu.
I want to run like a jet.
Nataka kukimbia kama ndege. Tembea tu lete mchanga wako kwa madhabahu hapa kama umebeba.
For those who are here the last few days I was on this altar,
Kwa wale wamekuwa hapa siku chache ambazo nilikuwa hapa,
I began by mentioning the intention of God to man.
nilianza kwa kutaja, wekeni tu hapa. Nilianza kwa kutaja nia ya Mungu kwa mwanadamu.
Please make sure you mark that is money that is falling. Hiyo ni pesa yako.
Wekeni pale juu, wekeni pale juu, wekeni pale juu, pelekeni pale juu, wekeni pale juu, pale juu.
Yes. Make sure you mark your soil so that nobody picks it.
Na ujue yako, mtu asichukue yako.
I began by sharing the intention of God to man.
Nilianza kwa kutaja nia ya Mungu kwa mwanadamu.
I said that God created man in his own image,
Nikasema Mungu alimfanya mwanadamu kwa umbo lake,
and the intention was man to dominate,
na nia ilikuwa kwamba mtu atawale, akatiishe, akaongezeke na akazalishe na akachukue
subdue, be fruitful, multiply, replenish, and fill it.
Na kujaza.
And I said that there are things about the soil
Na nikasema kuna vitu kuhusu mji
of which if you don't deal with them,
kwamba usipozishughulikia
they will always be eating up, they will always be eating you up without your knowledge.
zitakuwa zinakukula bila kujua.
I started by saying that number one, the soil has got a voice.
Nikaanza kusema ya kwanza, mchanga una sauti,
So it speaks.
kwa hivyo hunena.
In other words, the soil cannot have a voice
Kwa mambo mengine, mchanga haiwezi kuwa na sauti
that it has not been given.
ambayo haijapewa.
It is either somebody can be frustrated in a family or in a community or on the land.
Ni kama mtu anaweza kuwa na shida katika nchi
Then their blood that is spilled in the soil
na damu yao iliyomwagwa katika nchi
becomes a voice of that particular land.
inakuwa sauti ya hiyo ardhi.
We find the example in Genesis chapter 4 verse number 10.
Tunapata mfano kwa Mwanzo 4 mstari wa 10.
God said unto Cain, I can hear the voice of your brother's blood
Mungu akamwambia Kaini, naweza kusikia sauti ya damu ya ndugu yako
crying to me from the ground for revenge.
ikinililia kutoka kwenye ardhi kwa kisasi.
Number two, I said the soil has got ears.
Jambo la pili, nikasema ardhi ina masikio.
What you speak into your soil,
Kile unachonenea ardhi inasikia.
the soil hears. Especially when somebody is in a position of authority.
Wakati mtu ako na mamlaka,
This can be an elder.
anaweza kuwa mzee,
This can be somebody that is a father in the family.
anaweza kuwa mtu ambaye ni baba katika jamii,
This can be somebody that is a grandfather.
anaweza kuwa mtu ambaye ni babu,
It is either he can be angry or not angry.
anaweza kuwa alikasirika ama hajakasirika.
If he is not angry, he can decide to make a covenant with the soil
Kama si kukasirika, anaweza amua kuweka agano na ardhi
and say, this is what is going to become of my generation.
na aseme ya kwamba hiki ndicho kitakachofanyika kwa kizazi changu.
So you'll find that in that family, the blessing of the father is following them.
Na unapata kwamba katika ile familia kizazi cha baba kinafuata,
The blessing of the generational blessing follows the family.
baraka za vizazi zinafuata hiyo jamii.
But also at the same time, there is a man who can be angry.
Lakini wakati huo huo kuna mtu ambaye anaweza kukasirika,
And the man will pick up the soil and say, in this family, there will be no daughter who will ever be married.
na mtu atachukua hiyo jambo na aseme katika jamii hii hakuna dada atakayeolewa,
There will be no son who will ever marry.
hakuna kijana atakayeoa,
There will be no woman who will ever stay in this home.
hakuna mtu atakayeishi katika boma hii,
Or there will be no man who will pass this particular age.
ama hakuna mtu ambaye atapita miaka fulani.
And because it is the word of the elder,
Na kwa sababu ni neno la mzee,
the soil receives it.
ardhi inalipokea.
So the soil has got ears.
Kwa hivyo ardhi ina masikio.
Some of you, there are things that if you follow very closely,
Kwa hiyo watu wengine wenu, kuna mambo mkifuata kwa karibu
you will find that it is not far from what is happening in your family.
utapata kwamba si mbali na kile kinafanyika kwa jamii yetu.
Somebody say amen.
Tuaseme amina.
Number three, because of time, there is what we call the soil has got a womb.
Jambo la tatu, ardhi ina tumbo,
It can be barren or productive.
inaweza kuwa tasa ama izalishe.
Listen to me, everybody.
Nisikilize mtu,
Not every land, just reduce a little bit. Not every land is for your seed.
si kila ardhi ni ya mbegu yako.
There are certain land, that one is fine. There are certain land you can step into.
Kuna ardhi zingine unaweza kukanyaga ndani.
If you are a millionaire, you become a pauper.
Kama ulikuwa milionea unakuwa fukara.
There are people whose destiny has been destroyed
Kuna watu ambao hatima zao zimeharibiwa na ardhi walioenda ndani.
by the land they went into. Can I hear you say amen?
Mtu aseme amen.
I like the way you are listening.
Napenda vile mnasikiza.
Very attentive class.
Mmefuatilia sana.
Hallelujah.
Amen.
So, the land can be barren.
Kwa hivyo ardhi inaweza kuwa tasa.
When God created man,
Wakati Mungu alimuumba mwanadamu akasema
he said, be fruitful. Uzaane, which means God gave man seed.
ongezeka, ongezeka. Inamaanisha Mungu alimpa mwanadamu mbegu
before he stepped into the garden.
Kabla aingie katika shamba.
And that is why the Bible says
Ndio maana Biblia inasema
there was a river that came from the garden
kuna mto uliotoka kwenye lile shamba
and it parted into the four corners.